CAG report kwamba msimamo ni ule ule wa kuchukua hatua, msimamo ni huo huo, hawajawahi kubadilika. Na hatua zinachukuliwa kwa njia nyingi, sio njia moja. Kuna hatua za kiutawala kwamba fulani amesemwa katika CAG report na umethibitisha makosa, unamtoa kwenye kazi yake. Kama ni katibu mkuu, mkuu wa taasisi, nani, unamtoa kwenye kazi yake. Njia ya kiutawala. Lakini kuna njia za kisheria za kijinai. Kama mtu kathibitika mapesa yameibiwa, atashtakiwa. Wala mimi siingilie hilo. Kuna vyombo vya kushughulikia mambo haya. Na wapo ambao wana kesi kwa ripoti zilizopita. Lakini kuna njia vile vile kama tunavyojua tunapeleka kwenye Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi wana kamati maalum ya kushughulikia CAG report. Watatoa mapendekezo yao kwamba tumeona sisi hivi, tunashauri 1 2 3. Serikali itachukua hatua. Kwa hiyo CAG report haijawahi kuwa ni document inayosomwa alafu yakaisha. Lazima mtasikia hatua za kiutawala na kuna watu watashtakiwa tukithibitisha wana makosa.